Takriban kilomita 44 kutoka mji wa Embu kwenye barabara ya kuelekea Meru utaupata mji wa Chuka. Mji huu unapatikana kaunti ya Tharaka Nithi na unapakana na kaunti ya Meru upande wa kaskazini, na mji wa Meru upo kilomita 57 kutoka hapa. Je, wakazi wanafahamu nini kuhusu chimbuko la jina Chuka?
Kulikuwa na watu wawili, ndugu wawili. Mmoja aliteremka chini Tharaka, mwingine akabaki hapa Chuka. Sasa huyo alibaki hapa Chuka. Huyo mmoja alisema huyo amebaki hapa bila shuka ya kujifunika. Yeah.
Ni Mwindi alikuta na hiyo, alikuja na hiyo kitu sia shuka bila blanketi.
Idadi ya watu wanaopatikana hapa ni takriban 20,000 na imekuwa ikiongezeka kadri miaka inavyopita, haswa baada ya chuo kikuu cha Chuka kuanzishwa. Katika juhudi zetu za kutaka kujua asili ya jina hilo, tulipatana na naibu chansela wa chuo cha Chuka, Profesa Erastus Njoka, ambaye pia ni mwanahistoria na mzaliwa wa kaunti hii. Kulingana naye, chimbuko la jina Chuka:
The Chuka people settled here in 1300. So the name Chuka has been there for the last 700 years. This name came from Shungwaya. I have tried to trace it, but nobody will ever tell you where it came from. I think it came from the Kiswahili name Shuka, when people are indoors and maybe one person refused to come out and he was told Shuka, and he happened to be a Muchuka.
Chuo kikuu cha Chuka kipo kilomita 1.5 kutoka mji mkuu wa Chuka na kimechangia pakubwa katika kukua kwa eneo hili. Sherehe za 100 za mji huu zilifanyika mwaka 2013 na ziliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Mji huu ukinufaika kutokana na sherehe hizo na ugatuzi.
Since the Jubilee leadership came in and devolution came in, Chuka town was a beneficiary of that disbursement of funds to Mashinani, because we were able to do 4 kilometers of tarmac in and around the town. We had about 6 more outside the town that really made the town very vibrant, and it's growing at a very fast rate.
Ongezeko la majumba na kuimarika kwa uchumi na biashara ni dhahiri, na serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi inanuia kuinua sifa za mji huu.
Currently, you'll notice that we have very clean streets, but we do not have, they are not named. We had a hitch earlier in the years when we did not follow the correct procedure on naming the roads because of lack of knowledge. But now we are aware that it is something that should be done through a bill in the county assembly, and that is currently in progress. And I want to promise our people that in the next few months, the Chuka streets will be fully labeled.
Jinsi miaka inavyosonga ndivyo mji huu utazidi kupanuka. Naam, hiyo basi ndiyo historia na asili ya mji huu ambao umekuwepo kwa miaka 105 sasa. George Maringa, KTN News, makala ya Utalijua Jiji mjini Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi.